Sehemu wanazotembea za vijijini kuona barabara zinavyotengenezwa.
Sauti.
Kwanza niseme kuishukuru halmashauri yetu ya jiji ya Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza imeleta watu wa TARURA Bangulo hali ya hewa. Kuna aina mbili ya utengenezaji wa barabara. Kuna kile kijiko chetu kikija kikichonga kikichonga kinaondoka, lakini hao wanakuja na vitu vitatu. Wanakuja na greda, lile lola na la kumwagia maji. Kwa hiyo katika barabara zote alizochonga amechonga vizuri, alianzia mpakani, ananyanyua huku, ananyanyua, afu anashindilia, anamwagia maji. Kwa hiyo hata huku tunapenda tutamwambia afanye kama hivyo unavyoelekeza, ili barabara ziwe zinatuta kidogo, ili maji yamwagike pembeni. Na zikipatikana zile mifereji ya pembeni, kwa ushauri wangu, kama mtapata nguvu, mnakuwa mnapanga viroba katika mita kadhaa, ili maji yakija yanagonga mchanga kidogo unabaki, maji yanakwenda, hayawezi kula ile barabara. Kwa hiyo akitengeneza tu ile mifereji, kazi kubwa ya sisi wananchi ni kufanyaje? Kupanga viroba. Ile barabara itakuwa imara kwa kipindi hiki tunachokwenda nacho. Lakini kwenye bajeti tunaenda nayo sasa 22 23, nadhani kuna pesa tulishatenga kutokana na makusanyo yatakayopatikana. Kuna hii barabara kubwa ya kutoka hapa hali ya hewa ambayo ni Chekanao, inapita hali ya hewa kushuka CCM. Hii ilishasajiliwa na mtandao wa barabara TARURA. Kwa kazi yake kubwa sasa ni bajeti inayokuja kuiwekea pesa. Kwa hii bajeti ya 22 kuna barabara mbili tu ambazo zilitengenezwa. Ambayo ilikuwa ni kutoka kule Ulongoni kupita kwa Pepeteka kwenda Mwembe Kiboko kwa ajili ya kwenda pale eneo la sekondari. Kwa hiyo kwenye issue ya barabara tuanze na hii kwanza tulichokipata, alafu baadaye maboresho makubwa yatakuja. Lengo letu sisi, kwa sababu tunalipa kodi kila sehemu, hata huku lami tunataka, lakini kutokana na budget basi tutabanana kidogo kidogo. Kwa hiyo hilo ushauri wako tutawashauri wale wanaochonga ili waendelee vizuri. Jambo la pili, mjumbe amesema kuhusu ile changamoto ya fidia. Akasema kidogo diwani umenitisha, sijajua. Niwatoe hofu. 2020 tuliingia kwenye uchaguzi. Nilikutana na kesi ya kwanza inayohusu shule ya Bangulo Mlimani. Na nilikuwa naijua sana kwa sababu nilikuwa kiongozi wa chama. Na shida yake ilipokuwa imekwama nilikuwa najua. Lakini nilikuwa sina mamlaka ya kwenda kupagusa pale. Lakini nimeingia kwangu ikawa ni rahisi zaidi. Na kipaumbele cha kwanza ilikuwa sio eneo hili. Nadhani ilikuwa ni eneo lingine lipo pale. Akili kamishwa likaja hapa. Na hii yote inatokana na sisi wenyewe wananchi. Lakini yote yamepita, jambo limekwenda vizuri. Kwa nini nasema changamoto? Wanaofidiwa eneo hili wako watu watatu. Makusanyo ya kila mwisho wa mwezi ya halmashauri yanagawika kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo hawa tulishazungumza nao. Kila tunapokusanya tunatoa pesa kidogo. Kwa hiyo hadi hapa tunaposema kuna 60% eneo hili limeshalipa. 40% tutaendelea kuwalipa kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi na madiwani wote kwa ujumla, kwa sababu tayari wapo kwenye bajeti ya malipo. Kwa hiyo hilo lisitutoe hofu, na tumewaambia, tukamwomba mkurugenzi na meya, kama tutasubiri watu wote tuwalipe hizi milioni 200 na kitu, basi kule ujenzi hatuwezi kujenga mwaka 2022. Tutajenga 24 au 25. Nisaidieni kitu kimoja, nipeni bajeti ya madarasa wakati mkiendelea kuwalipa hawa. Kwa wakazungumza na hawa tukaelewana, basi hatimaye tukatenga bajeti ya madarasa 4 ambapo kila darasa moja itakosti shilingi milioni 20. Itakuwa ni milioni 80. Tutajenga ofisi ya mwalimu ambayo itakuwa ichukua karibu milioni 40. Tutajenga matundu ya vyoo ambayo takriban yatakuwa 10 12. Kwa hiyo bajeti yote inakuja kuishia hapa na sio mwisho. Ukianza 4 baadaye tutapata bajeti nyingine, tutaongeza hadi atafika 10, 12, 13. Kwa hiyo kwa hichi kidogo tulichokipata, tuseme kwa ujumla tunaishukuru halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunawashukuru pia na viongozi wengine, hasa madiwani wenzangu wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu hata kama unahoja vipi, Kama haijashikwa mkono na madiwani wenzako kwenye bajeti ya ingii na pesa huwezi ukapata. Kwa hiyo walichonishukuru, nilichoambia kilio cha watu wa mlimani wakakielewa, waliniunga mkono. Ndio maana matunda yake tunayaona. Na mimi tu nasema hivi, lakini wapo madiwani wengine hata hawakai huku wana uchungu zaidi, kwa sababu nishakuja kuwatembeza huku. Niwaleta Angwisa nikawaambia hawa ndio wananchi wanakaa huku, shughuli zao za serikali kule, watoto wao wanasoma kule. Nisaidieni tunapofika kwenye vikao. Wamenisaidia. Kwa hiyo hilo tuondoe hofu, wala hakuna changamoto. Changamoto iliyopo sasa tunakusanya pesa mwezi hadi mwezi, tunaendelea kuwalipa. Kwa hiyo hakuna shaka. Ushauri wa ndugu yangu aliosema, fursa hii imetokea kwetu. Kwanza maelekezo ya BOQ, yani ya mchoro wa ujenzi, unaelekeza kabisa kwa utakapokuwa unaenda kutekeleza ujenzi kule, cha kwanza lazima nguvu kazi husika itumike eneo husika. Kwa hiyo nadhani hili liko chini ya mwenyekiti. Lazima ataangalia makubaliano ya kamati itakapokuwa imeingia naye, kipaumbele cha wananchi wetu ni watu gani. Kiwepo basi nyinyi wenyewe wajumbe, kazi yenu kupeleka watu pale. Watafanya kazi na hicho hakikwepeki, ni lazima kifanyike. Na wenye nguvu pia wanaopika watakuwepo mafundi hapa, wataruhusiwa kwa sababu hawana sehemu nyingine ya kwenda kula zidi ya watu kuletewa hapa. Kwa hiyo fursa hii nadhani ipo ndani ya uwezo wetu na tutaizingatia mzee. La mwisho ingawa ilikuwa sio kwenye swali, lakini alikuwa analiongea kihisia kidogo, jambo la maji. Maji huku bado ni changamoto, nilisema mwanzoni na nilimwambia mwenyekiti jana usiku, shule tunapeleka. Kazi yetu kubwa sasa ni kuongea na meneja DAWASA. Tunapojenga mradi wa serikali inabidi basi na maji yale ya serikali yasogee eneo husika ili ujenzi uwe rahisi. Sasa yakifika hapa maji kuingiza kule nyumbani kwenu sio kazi ya diwani au mwenyekiti, ni bajeti ya wako mwenyewe. Ukiweka ndani unapata, lakini si barabarani hapa yatapita yatakuja hadi huko. Kwa sisi tuna shida, tutapambana kwa ngazi yetu sie. Wakituletea tabu tuna ngazi yetu ya juu. Taongea hata na mbunge atasupport. Lakini ndio maana leo nilimuomba meya aje, naye pia ana nguvu yake katika kunisaidia baadhi ya changamoto, lakini kaniambia na kikao na DC nilichelewa kidogo, lakini nitakuja. Lakini nimeona muda mwingi watu wanaenda wanarudi, watu wamechoka. Tuagane, twende. Basi mimi nitampa salamu zenu na changamoto ambazo mlizonipa. Kwa haya machache, kama kuna swali lingine nimelibakiza, mwenyekiti atalimalizia. Lakini niwashukuru sana.
Haya jamani, tumpongeze Mheshimiwa Diwani. Mungu awajalie heri na watakie majukumu mema. Tukutane kesho saa hizi. Asanteni sana.
Makonge.
Labda mwenyekiti, tungejua muda saa 12 kama tulivyokuja au inakuwaje?
Nini?